Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa awali ambapo mwenyeji Yanga Africans wakiibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya wageni wao ambao ni St Louis kutoka kule Shelisheli. Na katika kipindi cha kwanza timu ya Yanga Africans waliweza kucheza vizuri na kuweza kupata nafasi ya kwanza, kupata nafasi ya penalty ambapo kesi alikatwa katika eneo la 18, penalty hiyo ikipigwa na Obrey Chirwa raia wa Zambia, lakini wakashindwa kutumia nafasi hiyo. Na katika kipindi cha pili timu zote ziliendelea kushambuliana zamu kwa zamu ambapo timu ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1. Lakini mara baada ya mtanange kumalizika, basi tulipata fursa basi ya kuweza kuzungumza na makocha. Wanazungumziaje mchezo huu?
Wao nafikiri walikuja na mbinu ya kucheza nyuma mpira watu 9 kila wakati, kwa ikatupa ugumu wa kucheza vile ambavyo tuliplan. Tulijaribu kubadilisha jinsi ya kucheza, lakini bado wao mbinu yao nafikiri waliendelea kuitumia ile ile. Tumepata ushindi wa goli 1 ingawa ni nyumbani, ni ushindi mwembamba, lakini nafikiri kwao kule ndio tukapata matokeo kwa sababu na imani watafunguka.
Alipoulizwa kuhusu mfululizo wa Obrey Chirwa kukosa penati muhimu na bado wanaendelea kumkabidhi jukumu hilo, Nsajigwa alijibu kifupi tu na kurudisha swali kwa waandishi wa habari.
Na wewe nakuuliza, kwani kafunga mara ngapi?
1-0.
Goli 1-0 sio matokeo mabaya kwetu. Tunarejea nyumbani, labda tutafanya marekebisho ili kuleta utofauti kwenye mchezo wa marudio.
For the return leg.
Na imani kabisa na timu yangu kwamba nikienda kwao na kumaliza kila kitu yani. Naongea kabisa yani kama huu ndio mwanzo. Mwisho ndio kumalizia kwao St. Louis. Na wapiga zaidi ya goli hizi hapa.
Mchezo wa leo ulikuwa mchezo mzuri wa changamoto kubwa, ni mchezo mgumu. Kila mmoja alikuwa amejipanga. Tunashukuru Yanga imejitahidi, imefanya vizuri. Tunaamini hata ugenini Yanga itaenda kufanya vizuri kama ilivyofanya leo.
Nasikitika sana timu yangu haikuwa vizuri kwa leo. Tumeshinda moja, lakini ndio hivyo, ndio mchezo ulivyo dakika 90.
Timu hizi zinataraji kurudiana baada ya wiki mbili, ambapo Yanga watasafiri kuelekea nchini Shelisheli. Kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Sports Lady Team Sokarugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.